Mwalimu kaja sehemu sahihi. Katika chambuliaji hatari hapa duniani mwalimu. Na mwalimu sisi tumempa mkataba miaka 2, lakini atakaa mwaka mmoja.
Ataenda wapi?
Tunamuuza kwa mabilioni ya fedha na kwenda Ulaya moja kwa moja. Mwalimu mdogo ana miaka 19 atakaje Tanzania? Na yupo kwenye timu ambayo inajulikana dunia nzima. Jamani, hata ukitaka kwenda Ulaya pitia Yanga. Mimi nakwambia, na ndio maana kila siku tunasema, mimi nikiwa na mzee Kadege, kila siku tunasema kwamba GSM hata kama Mungu anataka kumchukua leo GSM, amwache kwanza GSM, anichukue mimi nitangulie mbele za haki, GSM endelee. Sisi tuna raha tu. Na nikwambia hata mechi ya juzi hii hapa hii. Hii mechi ya juzi ya kirafiki hapa hii. Hii mechi kocha alishaniambia mapema, mimi nilikuwa Mwanza. Ananiambia hii mechi tunapoteza sisi kwa 2-1 makusudi ili Simba sasa waingie wajue Yanga mbovu tunafanana nao, alafu kesho kutwa tunaenda kuwapa kipigo cha ajabu. Kwa hiyo kipigo anachokwenda kupata kesho Simba, mama yangu aibu. Jamani, jamani.
Mpiga ngapi?
Mama yangu hadi tukimpiga goli 4 ashukuru. Lakini kuanzia 4 kwenda mbele akiwa na mwalimu pale mbele. Mwalimu hatari. Mwalimu hatari. Mwalimu hatari, hebu nikwambie, wewe unakaa na mwanamke ambaye hujamuoa. Yaani unamchukua kwa ujanja ujanja, wazazi hawajui, wenyewe hawajui, unakaa naye. Kibaya zaidi unataka kwenda kuzaa naye. He? Yanga tukazipata habari kwamba wao wachezaji wote unaona, na nakupa siri za ndani hizo. Wachezaji wote waliokuwa Simba wote wale, wote wapo kwa mkopo. Ndio nakwambia sasa hiyo. Akiwepo na mwalimu, akiwepo na nani yule Alibasi Agwae, akiwepo sio na Aula, sio na beki kutoka Afrika Kusini yule beki anajitia mwenye nywele za ajabu ajabu, na yule anacheza timu mbovu ile, namshangaa yule maskini ya Mungu. Beki bora kaenda kwenye timu mbovu. Lakini wale wote tutawachukua wale wote kwa sababu wote wapo kwa mkopo pale. Akiwa na mwalimu mwenyewe.